Yesu, Yesu, nisikie.
Kwa jina la Yesu, kizuizi chochote kilichowekwa na mamlaka za giza, katika jina la Yesu tunaangusha sasa, tunaangusha sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kizuizi chochote kilichowekwa mamlaka za giza, katika jina la Yesu tunaangusha sasa, tunaangusha sasa katika jina la Yesu.
Anza kuangusha kila kizuizi kinachokuzuia usipokee muujiza wako, kinachokuzuia usipate majibu yako. Angusha kwa jina la Yesu Kristo kila kizuizi katika ulimwengu wa roho, poromosha kwa jina la Yesu ali hai. Kila kizuizi katika ulimwengu wa roho, angusha kwa jina la Yesu Kristo. Kila mazuio yaliyowekwa na nguvu za giza na falme za giza, angusha, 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 angusha kwa dakika chache. Angusha kwa jina la Yesu, angusha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angusha, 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 angusha. Kila mtu angushe, kila mtu angushe, kila mtu angushe, kila mtu angushe, kila mtu angusha, kila mtu angusha, kila mtu angusha katika jina la Yesu. Angusha, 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 angusha. Omba, unaangusha kila kizuizi, kila ukuta ambao unakuzuia, angusha kwa jina la Yesu Kristo. Wanaze, angusha, angusha, angusha katika jina la Yesu. Angusha, angusha, angusha kwa dakika chache, angusha kwa dakika chache.
Inua sauti yako ya shukrani mbele za Mungu. Mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi ya kufika mahali hapa siku ya leo. Katika jina la Yesu. Kwa swali hili pia mtumishi wa Mungu aliondoka akaliacha hili kwamba alifundisha vizuri, japo Jumapili ya mwisho alinyosha vizuri kwamba si kila roho inayonena ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali ni kwamba utaijuaje? Okay, utaijuaje? Kwa hiyo penyewe tukanyosha vizuri roho, tukaona sifa ya roho wa Mungu inavyokuwa na sifa ya roho ya mashetani inavyokuwa. Kwa hiyo tukajibu vizuri na maswali mengine mengi mengi ambayo tuliweza kuyajibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna swali moja ambalo liliulizwa, nafikiri huu ni ufunuo ambao pia nitakuelezea leo kwa dakika chache sana kabla ya ibada haijaanza. Mtumishi wa Mungu pale, mzee wa kanisa, aliuliza kwa nini mwingine anapotoa mapepo anahesabu mara 7 alafu mapepo yanatoka. Mwingine anahesabu mara 3 mapepo yanatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaombe watumishi wa Mungu, nani mtumishi wa Mungu, leo nitakupa hela ukanunue nini ile ubao, si ndio hivyo? Ile nani ile nini ile nini? Ile ukalinunue, alafu ukatafute na hiyo nini ile rangi. Acha hii rangi tunayopakia hii, kuna ile inaitwa si blackboard pipe paint sijui nini, si ndio hivyo mtumishi wa Mungu? Hiyo ukipaka yani inakauka saa hiyo hiyo ile. Kuna mahesabu tutaanza kuyafanya kuanzia Ijumaa. Elekeza hivyo kwa sababu ya hizo namba. Usichokijua, Mungu ni Mungu wa mahesabu na namba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata majira, tunapojifunza majira maana yake ni mahesabu. Lakini usichokijua kuna kitabu cha Mwanzo, Kutoka na nini? Hesabu si ndio namba? Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha yako unatakiwa uishi kwa mahesabu tu. Kuna wakati unahitaji uishi kwa ufunuo. Kuna wakati unatakiwa uishi kwa kumbukumbu. Haleluya. Kanisa tunaelewa vizuri. Sasa usipojua, usipopata maarifa haya, kuna mambo fulani yanaweza yasifanyike vizuri, yasiende vizuri katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna kitabu cha Mwanzo na Mwisho, Ufunuo. Haleluya. Na maisha ya mtu ndivyo yalivyo. Una mwanzo, ulizaliwa, unatakiwa sasa maisha yako yatoke, yaende mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upige hatua. Nilikufundisha kwenye kitabu kwenye kongamano la upako wa kutoka kwamba unapoanza jambo lazima lionyeshe hatua za kutoka. Yaani utoke point A kwenda point B. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati unatakiwa kuishi kwa kumbukumbu tu.
Yes.
Tunaelewa vizuri eh?
Amen.
Biblia inasema wakamshinda kwa neno la nini? La ushuhuda. Yaani ukikumbuka vile, yani unapata nguvu, unasonga mbele.
Yes.
Kuna wakati unatakiwa kuishi kwa mahesabu tu.
Amen.
Ndio maana kuna mahesabu, kile kitabu cha hesabu naona kuna mahesabu pale yamewekwa mengi sana. Ni mahesabu tu. Ni mahesabu tu. Haleluya.
Amen.
Kwa maisha yako hivyo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe, bahati nzuri tuna mwalimu wa hesabu hapa. Haleluya. Nafikiri mambo yatakwenda vizuri.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nikisahau kuzidisha utanikumbusha mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo 13 ule mstari wa 18, nikuonyeshe jambo la ajabu ambalo haulijui. Nitaitangazia siku yake maalum kabisa ya deliverance na kufuta namba za kichawi. Soma hapo.
Ufunuo 13:18 inasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia.
Okay. My God. 13:18 Pastor.
Oh, sorry. Nasema hapo ndipo penye hekima,
Hapo ndipo penye hekima.
yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu,
Yeye aliye na akili. Aha. Maana ni hesabu ya hebu sema hesabu ya kibinadamu.
hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Aha. Vizuri. Nani ana Biblia ya Kiingereza tusomee pia? Mambo mawili. Nisikilize vizuri. Mambo mangapi? Anayeweza kujua hivi vitu ni mtu mwenye hekima na akili. Na ndiyo maana masuala ya namba ili uweze kuyaelewa inahitaji hekima na akili za kimungu ili uweze kuelewa. Tofauti na hapo hakuna. Na ndio maana hata pastor, hata namba 666 watu wengi hawaijui. Wengine wanafikiri kwamba itakuja huko baadaye huko. Na wengine watafikiri sijui itakuwaje. Kuna wengine wanayo hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu. Kuna wengine wanayo hawajui. Kwa sababu hapa panahitaji nini? Hekima na akili ya kugundua. Hebu sema kwa jina la Yesu, nipe hekima na akili ya kimbingu katika jina la Yesu. Sasa basi, naomba niseme jambo moja ambalo nikushirikishe. Kumbuka swali letu linauliza kwamba kwa nini kuna namba zinajirudia kwenye Biblia. Kwa mfano 3, kuna 7, kuna 12, si 21, kuna 40, kuna nini. Kuna watu huwa hawaelewi. Yes, kitu kama hicho. Haleluya. Namba mbili. Namba mbili ina maana nyingi, sio maana moja tu, ina maana nyingi. Kila namba huwa ina maana nyingi na ina maana, sikiliza, inaweza kuwa na maana nzuri au mbaya. Sasa inategemea imekujaje.
Yes.
Haleluya. Lakini namba mbili pia inaashiria mashahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashahidi. Biblia inasema kwamba Yesu akawatuma wawili wawili kwenda mahali kuhubiri nini? Injili. Division maana yake ni nini? Eti mtumishi wa Mungu. Division maana yake ni nini? Aha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Umeshafika hapo, Yesu akatuma watu wawili wawili.
Luka 10 mstari.
Lakini namba mbili Kiebrania pia, Kiebrania inaashiria ni kama nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maana nyingine ni mafarakano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana vizuri. Hiyo ni namba mbili. Kwa hiyo maana yake hapa ni mambo ya ajabu. Hapa kila mtu, ningekuwa na ubao ungeiona kodi yako na ungeijua namba yako. Hata sasa utaijua, kila mtu ataijua namba yake. Nitakupa mahesabu. Utaijua namba yako. Alafu ukishaijua namba yako utajua sasa namba yako inaashiria, yani inamaanisha nini namba yako. Aha. Kuna nani kwenye, lakini hawakuweza kufafanua kwamba waliishia tu kusema kwamba pastor, wewe namba yako kama ni 3, alafu ukawa mwanamke namba yake ni 11, hamwezani.
Yes. Yes.
Kwa sababu namba yake inakuwa iko juu, alafu wewe iko ni kama kwenye mpira tu, kila mtu na namba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ulimwengu wa roho sasa kila mtu huwa kwa, na ndio maana nisikilize vizuri.
Ukipata mchumba, sawa eh? Ukipata mchumba we mlete tujue namba yake ni ipi ili msisumbuane baadaye. Nitakueleza. Namba 2 mimi nakwambia kafuatilie vizuri. Haleluya. Kabisa. Kuna wengine hapa namba zenu, na ndio maana sio matatizo, ni namba yako. Hiyo ni namba yako tu inakusumbua. Kwa hiyo